EACOP ni bomba kubwa la mafuta litakalosafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani, Tanga nchini Tanzania, likiwa na urefu wa kilomita 1443. Ili kulinda mazingira, bomba hili ambalo litakuwa na mafuta ghafi ya moto, yani heated crude oil pipeline, litafukiwa chini ili kuhakikisha kwamba mazingira yanabaki salama kabisa. Hii itafanya mimea na mazao na kila kitu viendelee kulimwa juu ya bomba hilo, wakati chini likiendelea kufanya kazi. Ni mradi unaoendeshwa na nchi mbili, yani Tanzania na Uganda, na unafikia au unafuata viwango vya kimataifa, yani international standards. Mafuta ni mali ya Uganda. Kampuni ya Total Energies ya nchini Ufaransa pamoja na kampuni ya Sinopec ya nchini China zinahusika zaidi katika uchimbaji wa mafuta haya na usafirishaji. Wakati huo, Tanzania kupitia TPDC zikisimamiwa na EWURA zinahusika kwenye usafirishaji pia wa bomba hilo ambalo sehemu kubwa zaidi linapita katika nchi ya Tanzania. Licha ya kwamba mabomba yatakayotumika ni mabomba ya mafuta ghafi ya moto, yani heated crude oil pipeline, lakini yatawekwa mifumo ya insulator nje ili kuhakikisha kwamba joto la mabomba hayo haliendi kuathiri mazingira. Kuzuiwa kwa joto la mabomba haya kugusa mazingira kutafanya mazingira kuendelea kuwa na mazao, mimea na shughuli nyingine za kibinadamu zinaweza kuendelea juu mita 1 juu ya bomba hilo. Ili kufanikisha mradi huu ilihitajika ardhi. Ardhi yenye upana wa mita 30 kwa upande wa kushoto na kulia na urefu wa kilomita zote 1443 kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani Tanzania ilihitajika. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Uganda zikiungana kwa pamoja zililazimika kutoa fidia kwa wananchi waliopo kwenye maeneo ambayo yameathirika na kupita kwa mradi huu wa bomba la mafuta la EACOP, na kwa hivyo wakafidiwa. Hii ni kufuata taratibu za sheria za kitaifa na za kimataifa. Watu zaidi ya 13,000 wameathirika na mradi huu, na hivyo serikali zetu zinazohusika na mradi huu ziko kufanya kila linalowezekana kuhakikisha watu hawa wanafidiwa na wanarudi kuendeleza maisha licha ya kuathiriwa na mradi huu.
So we are talking about 13,100 project affected persons. All these, we are ensuring that they are handled in line with better IFC practices.
Fidia zinafanywa kwa njia ya malipo ya fedha, lakini pia ujenzi wa nyumba na miradi mbalimbali pamoja na kuinua uchumi wa watu walioathirika na mradi huu.
These payments are being made to project affected persons in such a way that we ensure that they sign agreements, they are agreeable, and followers.
Maeneo mengi, vijiji vilivyohamishwa au makazi yaliyohamishwa wamejengewa makazi mengine, wengine waliohamishwa au walioharibiwa mifumo yao ya uchumi ikiwemo mifumo ya kilimo na nini, wamepewa mitaji waweze kutafuta mashamba mengine au kuingia kufanya shughuli nyingine za kiuchumi.
Processes are ongoing all.
EACOP has opened bank accounts for all project affected persons and their spouses at no cost and compensation
Kinachofurahisha ni kwamba watu ni waelewa na wanaelewa maana ya huu mradi mkubwa zaidi Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hili litakuwa bomba kubwa zaidi duniani katika mabomba ya mafuta ghafi ya joto. Wasimamizi wa mradi wa bomba la mafuta ya EACOP wamewafungulia akaunti za benki kila aliyeathirika na mradi huu, na hiyo imefanywa bila gharama yoyote kwa mwathirika. Badala yake wamefunguliwa ili waweze kufanyiwa fidia za malipo. Na hii ni kwa nchi zote, Tanzania na Uganda. Bomba zake zimeunganishwa na mfumo wa fiber optic cable ambazo zitahakikisha mawasiliano yanakuwepo kwenye control center ili kuweza kuelewa kama kuna leakage au kuna tatizo lolote kwenye bomba na kulidhibiti kwa haraka zaidi. Tukumbuke tu kwamba mradi huu unaenda kufanya Afrika ya Mashariki kuwa sehemu inayotarajiwa kukua zaidi kiuchumi, yani Potential Economic Development Hub. Kwa kifupi, mradi huu unaendeshwa kisasa zaidi. Mapipa zaidi ya 50,000 yanatoka kwa siku moja katika visima vya Uganda, na hivyo basi tunatarajia maelfu kwa maelfu ya mapipa kuuzwa kwenye soko la dunia kupitia bandari ya Chongoleani ya nchini Tanzania, mafuta yake yakiwa yametoka Uganda. EACOP imejitahidi kuzingatia madhara ya upitishaji wa mradi huu kwenye maeneo ya watu, na kwa hivyo basi imezingatia sehemu zote ambazo zina tamaduni na mila fulani, basi zimezingatiwa zisiathiriwe. Kwa mfano, maeneo yenye makaburi, maeneo ambayo ni kihistoria, yote hayo mradi huu umekwepa au umehakikisha hauathiri kabisa kwa kupita mbali au pembeni ya maeneo hayo, na hata sehemu zingine Mradi huu umepita, lakini watu wameruhusiwa kuendelea kufanya baadhi ya shughuli za kilimo ikiwemo mazao ya muda mfupi, yani seasonal crops. Majiji na maeneo ya maji ikiwemo Ziwa Victoria pia yamekwepwa. Maeneo yenye watu wengi na maeneo ambayo ni ya kihistoria, mbuga za wanyama na sehemu zingine pia zimeepukwa. Changamoto zimekuwa nyingi, lakini mwisho wa siku mradi huu umefanikiwa na unaendelea. Ni mradi wa mabilioni ya pesa, zaidi ya matrilioni ya fedha ya Kitanzania yametumika hapa. Kwa kifupi, trilioni zaidi ya 8 za Kitanzania zimetumika hapa. Na hii ndiyo EACOP, mradi wa bomba la mafuta joto, mafuta ghafi ya kutoka Hoima nchini Uganda mpaka Chongoleani, Tanzania. East African Heated Crude Oil Pipeline, EACOP.